Twende na ngoma. Wachana kwanza na mali ya ngoma. Acha kwanza ngoma iseme. Ngoma isema hapo. Wacha mwana Bwana. Tuache kwanza na mali ya ngoma. Tuache kwanza ngoma iseme.
Mwache ngoma, mwache ngoma, mwache ngoma icheze yenyewe.
Na sema na Bwana. Sema na Bwana sasa. Sema na hiyo. Sema na Bwana. Sema na Sema na hiyo. Sema na hiyo. Sema sasa na Bwana. Fungua sasa moyo wako. Fungua sasa moyo wako.
Haleluya. Haleluya.
Ini nataka Bwana nasema katika jina la Yesu.
Haleluya. Amen.
Hallelujah.
Amen. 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 Haleluya. Hey, hey, hey. Simama, simama, simama sasa ni wakati wa kuomba mahitaji. Tunaenda kuombea mahitaji tukiwa katika hali ya msimamo, kwa sababu kama uko askari, uko mwanajeshi. Amen. Mwanajeshi aende vitani iko chini. Kumbuka katika Biblia Mungu alifanya jambo moja na mtumishi wa Mungu alikuwa akiitwa nani yule ambaye alikuwa mtumishi Mungu anaweza akanisaidia mimi, jina imenipotea haraka haraka, ambaye aliambia waaskari walipoenda vitani, akamwambia Gideon kwamba mtafanya test moja wao waaskari, mtawafanyisha mtihani,
Gideon. Un serviteur de Dieu, le serviteur de Dieu, Gideon, quand il est allé à la guerre, il a dit à son troupe que vous allez faire un test.
mtawafanyisha mtihani.
Vous allez faire un test.
Waaskari watakapofika kwenye mto,
Quand le soldat arrivera à la rivière,
mtihani utakuwa kama huo.
donc le test sera ceci, comme ça, comme ceci.
Wale ambao watakunywa maji wakiwa wamelamba,
Ceux-là qui vont boire de l'eau comme si ils lâchent,
wale utawatenga pembeni,
donc ceux-là, tu vas le séparer à côté.
na wale ambao watakuwa wamepiga magoti kwa kunywa maji,
Et ceux-là qui vont se prosterner avant de boire de l'eau,
wale mtawatenga.
et aussi tu vas le séparer des autres.
Lakini unajua kilichotokea hapo ni kwamba
Est-ce que vous savez ce qui s'est arrivé là?
walipokuwa wanakunywa maji wale waaskari,
Quand les militaires, les soldats buvaient de l'eau,
ikaonekana wamoja kweli walijishusha wakakaa chini kama vile mkao wa kukaa chini, wengine wakakaa wako nafanya mkao wa haraka haraka, kwa maana wako tayari kuelekea mahali walikoenda.
donc ils se sont séparés en deux groupes.
Haleluya!
Il y en a ceux-là qui se sont prosternés avant de boire de l'eau, mais il y avait d'autres qui buvaient de l'eau rapidement parce qu'ils étaient prêts pour aller à la guerre.
Kwa hiyo ilionyesha ujasiri. Wale waliokuwa wajasiri ndio wale waliokuwa tayari wakiwa wanalamba maji kwa haraka haraka waende vitani, wako na nini, jasho, wako na kiu ya kwenda kupigana vita.
Donc ceux-là qui avaient la foi, la soif d'aller faire la guerre, sont ceux-là qui étaient prêts, donc qui buvaient de l'eau en se préparant pour partir.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tusimame wima, sisi ambao tuko
Donc nous allons tous nous mettre debout.
mahitaji tutakayoombea kwa huu muhula wa kwanza ni
Les requêtes dont nous allons prier pour notre première partie,
mahitaji matatu.
ce sont les trois requêtes.
Kabla ya kuingia katika neno la Bwana, tutaombea kwanza haya mahitaji.
Donc, avant d'aller dans la parole de Dieu, nous allons d'abord prier pour les requêtes.
Amen.
Amen.
Basi mahitaji yetu matatu, samahani nitoke hapa, ni kuombea nchi hii tulio nayo, maana amen, hapa tuko katika mji wa Canada na tukiwa eneo ambako hakuna utaratibu, hakuna starehe, hata maombi yetu pia inakuwa kama inalegalega kwa sababu concentration hakuna. Ndio maana tutaalika Mungu ili Mungu alete amani, alete upendo katika mji huu, na pia viongozi wake wawe viongozi ambao wanaongozwa na Mungu, kwa sababu kiongozi anapoongozwa na Mungu anatenda mambo mengi, anatenda mambo mengi na anaongoza taifa vizuri. Kwa hiyo sio kiongozi kipofu, ni kiongozi ambaye anayeona.
Donc, nous allons prier pour le pays. Et nous allons prier pour l'évangélisation. Nous allons dire à notre Seigneur de mettre la paix, la paix permanente dans ce pays, parce que qu'il touche aussi les dirigeants de ce pays, parce que si nous avons un dirigeant qui ne autorise pas l'évangélisation, c'est un dirigeant qui est comme aveugle.
Kwa hiyo tunaombea haya mahitaji Canada, tunaombea Marekani pia, kwa sababu huu ni ushirika wa Canada na Marekani. Tunaombea nchi hizi mbili, na tusisahau mji wa Kongo pia, kwa sababu Kongo kuna matatizo mengi huko yanakoendelea, kwa sababu huko ndio tulikotoka sisi.
Donc, nous allons prier pour la paix aux États-Unis, au Canada, ainsi qu'au Congo, parce que nous, nous faisons l'union des États-Unis et le Canada.
Amen.
Amen.
Basi katika hali hiyo tutaalika wimbo mmoja wa kuabudu tu taratibu, na huu wimbo unaokuja sisi sote tunasogelea hapa mbele, tunafanya mzahara hapa kwa ajili ya kuchocheana. Watu wamoja wasikae kule nyuma sana, tusogee huku mbele huku, sababu tuwe kama kundi moja. Amen.
Donc, nous allons juste chanter une petite.
Tusikuwe kuwe mapengo mapengo. Msimame watu wa Mungu, mkaribie hapa. Sisi sote tutakaribia hapa hivi mduara, Tunakuwa tunaomba Mungu, wengine watapiga magoti, wengine watakaa wima. Kwa hiyo tunakuwa hapa mbele. Karibuni.
Une petite chanson, une petite chanson.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukiwa pale kwenye kiti nyuma hautapata nafasi ya kupiga magoti. Nafasi iko mzuri sana hapa watu wa Mungu.
Si tu es derrière là, tu n'auras pas le temps ou la place pour s'agenouiller.
Karibu. Usiogope.
Il y a un grand espace ici.
Karibu mama kwa kutuimbia wimbo mmoja.
Donc ici, nous allons faire comme un cercle.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Kweli hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Ni kweli hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Kweli rahisi kufanana na Yesu. Hata tajiri akufanana na Yesu. Imba hakuna wa kufanana na Baba. Kweli hakuna wa kufanana na Yesu. Baba, hakuna wa kufanana na Yesu. Imba hakuna wa kufanana na Yesu. Kweli anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Baba. Imba anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Baba yetu mtakatifu,
Sasa omba, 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 omba sasa. Tuombe, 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 tuombe. Omba, omba katika jina la Yesu. Omba, omba, omba. Kama jinsi haujaomba, kama jinsi haujaomba, kama jinsi haujaomba kabisa. Hebu omba kama jinsi haujaomba kabisa. Anzia tena, omba Mungu, mualike Mungu, mualike Mungu atende. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtangazie Mungu kwamba ana uwezo wa kufanya kazi sasa. Ana uwezo wa kutengeneza nchi. Ana uwezo wa kuandaa mioyo ya watu. Ana uwezo wa kuandaa mioyo ya watu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie Bwana kwamba ana uwezo. Bwana ana uwezo. Bwana ana uwezo. Bwana ana mamlaka. Bwana ana nguvu. Bwana ana nguvu. Bwana ana nguvu. Bwana ana nguvu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana ni mshindi, ni mshindi Yesu, ni mshindi Bwana katika jina la Yesu. Andaa mioyo ya watu wake, ageuze mioyo ya watu wake, alete amani mji wa Canada, alete amani mji wa Marekani, alete amani mji wa Kongo. Haleluya. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haleluya. Omba, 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 omba. Mwalike Mungu, mwalike Mungu katika jina la Yesu. Oh, oh, haleluya. Bwana shuka, tenda kazi, onekana, onekana ndani ya mioyo ya watu wa Canada, onekana ndani ya mioyo ya watu wa Marekani. Ee Baba, tengeneza taifa hizo, tengeneza taifa hizo, jaa ndani ya taifa hizo. Ee Bwana, leta mabadiliko mazuri, watu wako wakuelekee katika roho na kweli, watu wakuelekee katika roho na kweli. Na hivi viongozi wanaoongoza nchi hii wanahitaji Baba kuguswa na wewe, Bwana wa majeshi, wanahitaji kuguswa na Mungu, wanahitaji kuguswa na Mungu, wanahitaji kuguswa na Mungu, wanahitaji kuguswa na Mungu, wanahitaji kuguswa na Mungu katika jina la Yesu. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Touche, touche, touche les esprits, touche les esprits, touche les esprits, touche les esprits. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Touche, touche, touche Seigneur, touche Seigneur. Oh, alléluia. Remplis le cœur de tes enfants, remplis le cœur de tes enfants, remplis le cœur de tes enfants. Oh Seigneur, honneur, gloire à toi Tout-Puissant, honneur à toi Éternel des armées. Oh Seigneur, Jésus, agis, agis, Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Éternel, nous t'invoquons. Oh, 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 viens Éternel, viens Éternel, viens Éternel, viens Éternel, viens Seigneur des armées, viens Seigneur des armées, viens Jésus, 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 Jésus. Oh, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ, il n'y a rien qui peut se faire sans ton pouvoir, sans ta volonté, sans ta volonté. Rien ne peut se faire sans toi, Seigneur. Oh, alléluia. Tous les pays, Seigneur, tous les pays que nous avons cités ici, Seigneur, nous te convoquons, nous te demandons de venir, Seigneur, agir, de venir agir, de venir agir dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Agis puissamment, agis puissamment, avec ta force violente, avec ta force violente, car toi tu es insondable, toi tu es insondable, toi tu es tout puissant, toi tu es tout puissant, le Dieu des armées. Et Éternel, nous te demandons, Papa, nous te demandons, Yahweh, nous te demandons, Papa, nous te demandons, Yahweh, Seigneur Jésus, encore une fois, c'est en ton nom. C'est en ton nom que nous demandons. C'est en ton nom que nous demandons. Parce que tu nous as demandé que Seigneur, tout ce que nous avons besoin, nous avons besoin de le demander en ton nom et tu vas nous donner. Tout ce que nous avons besoin, oh Seigneur, que nous invoquons ton nom et tu vas venir nous donner. Et tu vas venir nous donner. Et tu vas venir à notre aide. Et tu vas venir nous assister. C'est dans ce moment même. C'est dans ce moment même que nous invoquons ta présence. Ta présence dans ces trois pays. Ta présence dans ces trois pays. Dans les cœurs des dirigeants de ces trois pays. Seigneur Jésus, remplis-leur le cœur de chair, remplis-leur le cœur de chair, et qu'ils ne soient pas vraiment, qu'ils soient à l'écoute, qu'ils soient à l'écoute, qu'ils soient à l'écoute, qu'ils soient à l'écoute, qu'ils soient à l'écoute. Seigneur, qu'ils ne soient pas, qu'ils n'aient pas le cœur de pierre, qu'ils n'aient pas le cœur de pierre, le cœur de cailloux, le cœur de rochers, qui est dur, qui est dur, mais Seigneur, qu'il soit rempli de cœur de chair, qui est facilement maniable, qui est facilement maniable, qui est facilement maniable et qui sera à ton écoute, Papa. Oh, nitasema asante Bwana, nitasema asante Bwana, nitasema asante Mfalme, nitasema asante kimbilio letu, nitasema asante msaada wetu wa karibu, nitasema asante Bwana wa majeshi, nitasema asante Mungu mweza wa yote. Wewe ni Mungu wa kweli, tunapoita jina lako unasikia. Wewe si kiziwi Baba, wewe unasikia, wewe unasikia maombi yetu, wewe unasikia maombi yetu, unasikia maombi yetu Bwana wa majeshi. Asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako. Haleluya. Paza sauti mtumishi wa Mungu Baba Mchungaji Misae kwa ajili ya kufunga ya kuombea.
Baba, tunakushukuru Mungu mwenye upendo, mwenye mamlaka. Ni kusudi lako watoto wako wakae pamoja kukulilia na kuleta mahitaji mbele zako. Wewe ni Mungu unayesifiwa, Mungu mwenye uwezo wote. Malaika walio mbinguni wanakusifu, viumbe vyote vitakatifu vinainamia uso wako. Baba, tuko hapa kwa ajili ya jina lako, tuko hapa kwa ajili ya ufalme wako. Mungu wetu, tunaleta mahitaji yetu mbele zako. Ni mahitaji ambayo yamekuwa mazito kwetu, ndio maana tuna msaada mwingine, lakini wewe Baba, kwako yote yawezekana. Asante Baba, sababu siku ya leo imekupendeza. Ulete sauti zetu na mizigo Baba, nchi yetu ya Kongo, wewe tu. Shetani achoki kuleta matatizo katika nchi ile. Kwa sasa ameanza mpango mpya wa kuleta uadui kati ya taifa la Wabembe na Wafuliru katika jina la Yesu Kristo, kuharibu na kusambaratisha mpango wa kutoka kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yetu, tumlilie nani? Tumwite nani? Baba, mchana wa leo ni mchana wako, tunakuja kwako, tunakuja kwako Bwana wetu, tunakuja kwako Baba yetu. Umeumba mataifa yote kama mfano wako wewe Mungu, maana wewe ni Mungu Baba yetu, uliumba wote wanakufurahia Bwana. Ukaumba Wafulero, ukaumba Wabembe, ukaumba Warega, ukaumba Wakasai, ukaumba Tanawashi na mataifa yote yaliyomo nchini na mataifa mengine yote yaliyoko.
Shuka hata huko kuzimu kusambaratisha mipango yote inayotengenezwa, inayofanyiwa kwa ajili ya kuleta ule uhasama, ule uadui kati ya mataifa. Asante Baba, sababu wewe ni Mungu uliyesema kwamba tukiomba lolote kwa jina lako, kwa jina la Yesu tutajibiwa. Tuna uhakika kwamba yote tunayoleta kwako, hakika mchana wa leo unakwenda kututendea. Baba yetu, asante sababu siku ya leo imekupendeza Bwana. Tulete mizigo, walio na mizigo ya magonjwa, walio na mizigo ya mafamilia, walio na mizigo ya kukosa amani, walio na mizigo ya kukosa vyovyote ambavyo vinawasumbua. Macho yako wewe waona, hakuna siri mbele yako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, gusa kila mmoja, hata tatizo la kukosa Roho Mtakatifu. Wengi wamekauka, hatuna tena nguvu. Tunahitaji nguvu, tunahitaji baraka, tunahitaji mguso wako, tunahitaji kugeuka, tunahitaji hata sauti ambazo Bwana zinatudanganya. Tunafunga madirisha yote ya kiroho Bwana, ili tusikie sauti yako tu. Asante Baba yetu, asante Mfalme, maana leo ni madhabahu yako ambayo inakwenda kusema, ni madhabahu yako ambayo inakwenda kunena, pasiwe na madhabahu mengine. Katika jina la Yesu tunaangusha madhabahu yote ya mwovu shetani, madhabahu ya mawazo mabaya, madhabahu ya kunong'ona, madhabahu mengine ambayo hayatoki kwako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tunalialika jeshi la malaika na Roho Mtakatifu kutoka kwako Baba, ateke roho zote za udanganyifu, roho zote ambazo zimetoka kuzimu, katika jina la Yesu Kristo, moto kutoka kwako Baba ushuke mahali hapa. Nyimbo zote zipate mafuta, nyimbo zote acha ziinue utukufu wako Mungu wetu mwenye mamlaka. Vyombo kutoka mbinguni achia vishuke sasa, achia vishuke leo, hata neno lako Mungu litoke kwenye madhabahu yako. Asante Baba, sababu hapa kuna mto, mto wa maji uzima unaotoka kwenye madhabahu yako. Asante Baba, sababu tunakwenda kunywa maji haya na kiu itakwisha ndani yetu. Asante Baba, sababu ni wewe unakwenda kunena, ni unakwenda kusema, ni wewe unakwenda kuongoza. Hapa tukuji kufanya mzaha, lakini tunakuja tusikie neno lako, tusikie sauti yako, tusikie umetuambia nini. Katika jina la Yesu ninakemea na kufunga yote ambayo hayatoki kwako Baba. Aibisha nguvu za giza, haibisha nguvu za giza, haibisha lolote ambalo halitoki kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, asante Mungu, tunasubiri kwa hamu, tunasubiri ili utende. Tunaamini Baba wewe ni Mungu usiyegeuka. Uliposema kwamba mkiniita nitaitika, nami nitawaonyesha mengi msiyoyajua, nitawaambia mengi msiyoyajua. Ni siku ya leo tunahitaji tujue yale ambayo hatuyajui. Asante Baba yetu, asante sababu wewe ni Mungu wa kweli, na siku ya leo ni siku yako, na leo tunakwenda kupokea yale ambayo Baba umetuandalia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mungu wetu wa ajabu, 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 kweli Mungu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kimya dakika mbili,
Reste calme pendant 2 minutes
unatafakari makuu ambayo Mungu alifanya.
et méditer des grandes choses que Dieu a fait.
Fanya maombi ya kimoyomoyo ndani yako
Juste faire une prière dans toi
kama na useme asante kwa Mungu kwa yale aliyotenda.
et tu merci au Seigneur tout ce qu'il a fait pour toi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutafanya wimbo mmoja, tutaimba wimbo mmoja ambao utakuwa wa kukaribisha mhubiri wetu. Na
Là, nous allons chanter une chanson qui va approcher ou accueillir notre prédicateur.
wakati tunaimba huu wimbo, mhubiri anakuwa anajiandaa andaa pia.
Quand nous allons chanter cette chanson, et notre prédicateur se prépare là où il est.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Que notre Seigneur soit loué.
Basi tutaalika waimbaji wasogelee ngoma tena.
Nous allons inviter le chantre de s'approcher encore une fois de plus.
Amen.
Amen.
Nafikiri tulisema kwamba hatujachoka.
Là, je pense que nous avions dit que nous ne sommes pas fatigués.
Hatujachoka. Tungali kama na dakika na saa moja tangia tuanze au saa 2, hatujachoka.
Nous ne sommes pas encore fatigués.
Tunaanza fanya maombi ya siku 3, unalala unakesha, unalala unakesha, unalala unakesha, na unaendelea na unaendelea na unaendelea.
Là, ça fait encore comme 2 heures du temps que nous sommes ici.
Ndio gisi kuwa askari aliye hodari.
Nous avons l'habitude de faire la prière de 2-3 jours.
Amen. Askari aliye hodari anaomba, anasema na Mungu usiku na mchana.
Donc, un militaire, il est là, il chante, il prie, il parle avec son Dieu le jour et la nuit.
Karibu watu wa Mungu, sogelee mbele nani ngoma. Sogelea ngoma
Donc, approchez-vous des tam-tams
na waimbashaji, karibu mama.
et approchez maman pour donner les chansons.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na wimbo wa wokovu wa namba 149 katika nyimbo za wokovu. Uzima ninao